La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Sina somo kubwa leo, fupi sana.
Amen.
Nina kichwa kinasema maisha ya mana au mana life.
Amen.
Sio mane, mana.
Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Watu wengi sana wanasumbuliwa na roho ya mana.
Amen.
Takuonesha kwenye maandiko matakatifu.
Amina.
Ndio maana leo tuna uvumba na manemane.
Amen.
Sema amen. Takueleza kwa nini tunaenda kuwasha uvumba na manemane.
Amina.
Sema amen. Hebu sema maisha ya mana au mana life.
Maisha ya mana.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Hii ni roho ya ajabu sana ambayo leo Mungu atakufunulia hapa.
Amina. Amen.
Ingawa sitakuwa na muda wa kutosha wa kuiongelea kwa sababu ya muda wetu, lakini kwa kile kidogo Mungu atakuwezesha kukielewa.
Yes. Amen.
Kikubwa ni lile tukio lenyewe linalokwenda kufanyika.
Amen.
Angalia, wameamua kunyamaza, wamekataa. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 16 mstari ule wa kwanza na kushuka nao kwa spidi tusome.
Amen. Kitabu cha Kutoka sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Kisha wakasafiri kutoka Elimu, na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Mstari wa pili. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani.
Emsema mkutano mzima
Mkutano mzima wa wana wa Israeli
wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni.
wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Sema amen na ubarikiwe sana. Kuna watu wana roho ya manung'uniko, na roho hii iko ndani ya kanisa, hasa kwa walokole. Watu wanapo, kwa sababu Yesu ni Mungu wa miujiza, wanapochelewa kupokea miujiza yao huwa wananung'unika sana.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen. Hii ni roho itakayokuchelewesha jangwani.
Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana. Ongeza tena amina nyingine na ubarikiwe sana.
Amen.
Endelea kusoma.
Mstari wa tatu. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana
Ehe. Ni bora tungekufa kwa mkono wa Bwana tukiwa Misri,
katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama,
pale tulipoketi karibu na sufuria za nyama,
tulipokula vyakula hata kushiba.
Mahali tulipokula vyakula hata kushiba.
Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii
Kwa nini mmetuondoa huko na kutuleta kwenye bara hili
ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote
ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote?
lote?
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Nisikilize vizuri sana.
Amen.
Kuna kipindi cha mpito au cha mseto kwenye maisha yako ambacho cha kutoka Misri na kwenda Kanaani, kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Mungu hawezi kuleta baraka za kudumu jangwani, kwa sababu ndio maana jangwani hawakujenga hekalu, walijenga hema, kwa sababu hema ni rahisi kulibeba kwenye safari.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Sehemu mnapofika mkipumzika, mnalijenga, mnafanya ibada, mkinyanyuka mnanyanyuka nalo, mnaendelea nalo na safari, kwa sababu maeneo yanayojengwa hema ni eneo ambalo sio la kudumu,
Amen. Amen. Amina. Amen.
ni eneo la mpito.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Safari uliyoianzisha na Yesu ni safari ya mpito.
Amen.
Kuna maeneo unapita katika kukutoa chini kukupeleka juu, kuna eneo utapita.
Amen. Amen.
Katika kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine, kuna maeneo lazima utapita, na uyapiti kwa kubahatisha, unapita kwa kumaanisha.
Ndio. Amina. Hapana. Amen.
Kwa hisia, unapita kwa uhalisia.
Hapana. Amen.
Kuna roho lazima upambane nazo.
Lazima.
Kuna Wahiti, kuna Myebusi, kuna Mkanaani.
Ndio. Amen.
Hapo katikati kuna Myebusi.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ndio maana akasema ninamtuma malaika mavu hakutangulie mbele yako.
Ndio. Amina. Yes. My Lord.
Hapo katikati kuna Amaleki,
Yupo. Yes.
na wao hawawezi kukuacha ukapita.
Ndio.
Lazima ushirikiane na Yesu kuwapiga
wote. Yes. Woo.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Wafie jangwani ili upate njia.
Amina. Amen.
Kuna watu shetani amewaweka njiani kuhakikisha wanakukatisha tamaa usifike unakotakiwa kwenda.
Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana. Na unapopita kwenye misimu hii, usisikilize watu wanasema nini. Yesu anasema mtu yoyote anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, kisha anifuate.
Amen. Amen. Ndio, Amina.
Wanaokucheka na kukulaumu leo, kesho ndio watakao kufuata wakuombe ushauri.
Amen. Hallelujah.
Mtu mmoja aliwahi kusema, sema amen, abarikiwe sana.
Amen.
Huwezi kumzuia ndege kuruka.
Amina.
Unachoweza kufanya ni kumfanya asijenge kiota kwenye kichwa chako.
Amen. Amina.
Watu ambao wanataka kuzungumza mabaya juu yako huwezi kuwakwepa.
Amen.
Unachoweza kufanya ni kuzuia mwitikio wa maneno yao.
Amen.
Yasikukwamishe kuendelea na safari yako au kuelekea mahali Mungu amekusudia uende.
Amina. Amen.
Hebu itika amina iliyo nzito kabisa uweze kubarikiwa. Nasema itika amina nzito uweze kubarikiwa. Watu wamebaki na maisha ya jiamana.
Amina. Yes.
Endelea kusoma pale.
Mstari wa 4. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate.
Nitanyesha mvua ya mkate Kutoka mbinguni.
kutoka mbinguni. Na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku.
Sema watatoka nje na kuokota kila siku.
Watatoka nje na kuokota siku, sehemu ya siku.
Endelea kusoma.
Ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Endelea. Maana hii nataka kuwapa ili kuwajaribu kama watakwenda kwenye sheria yangu au sivyo.
Amen.
Endelea.
Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoyaleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko watakayoyaokotayo kila siku.
Endelea.
Mstari wa 6. Musa na Haruni wakawaambia watu wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri. Na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manunguniko yenu mliyomnungunikia Bwana.
Endelea. Ehe.
Na sisi tu nani hata mkatunungunikia?
Ehe.
Mstari wa 8. Musa akasema, ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate hata mkakinai, kwa kuwa Bwana asikia manunguniko yenu mliyomnungunikia yeye.
Ehe. Endelea.
Na sisi tu nani?
Endelea.
Manunguniko yenu hayakuwa juu yetu sisi, ila juu ya Bwana.
Endelea.
Musa akawaambia Haruni, haya Sema na mkutano wote wa wana wa Israeli, njooni karibu mbele ya Bwana, kwa kuwa yeye ameyasikia manunguniko yenu.
Ehe.
Ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu.
Ehe. Endelea.
Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manunguniko ya wana wa Israeli. Haya sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mikate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ehe. Endelea.
Ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia wakafunikiza kituo.
Ehe.
Na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo.
Endelea.
Mstari wa 14. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana, kidogo kama sakitu juu ya nchi.
Kulionekana kitu kidogo sana.
Amen.
Kisichojulikana.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kilikuwa juu ya uso wa nchi.
Amen.
Kumbe hicho kidogo ndio mana.
Amina.
Ndio mkate wenyewe.
Amen.
Endelea.
Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, ni nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle.
Endelea.
Mstari wa 16. Neno hili ndilo aliloagiza Bwana. Okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo.
Mungu anapokupa hakupi kitu kikubwa, anaanzia kidogo.
Amen.
Maana kuna watu ambao wanategemea mpaka yatokee mambo makubwa ndo waseme Mungu amefanya.
Amina.
Kile kidogo anachokupa ni yeye.
Amen.
Na usipopata mtafsiri kama mimi, utakuwa unakidharau.
Amen. Amina.
Kumbe hicho ndio Mungu amekupa kama mbegu.
Amen.
Na mbegu siku zote inaonekanaga ni ndogo.
Amen.
Lakini ukishaipanda, ndio wakati inalipuka.
Amen. Amen.
Inazaa.
Amina.
Inaleta nyingi.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana. Inaongezeka.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 16. Neno hili ndilo aliloagiza Bwana.
Ehe.
Okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo.
Ehe.
Kichwa pishi kama hesabu ya watu wenu ilivyo. Ndivyo mtakavyotwaa. Kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake.
Endelea.
Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua.
Ehe. Wengine wakaokota zaidi na wengine kupungua.
Amen.
Manake wengine waliokota pungufu, wengine wakaokota zaidi.
Amen.
Cheki, endelea.
Mstari wa 18. Nao walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu,
Ehe. Aliyeokota kingi hakubakiwa na kitu,
na yeye aliyekuwa ameokota kichache
na yeye aliyepata kichache Hakupungukiwa na kitu.
hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ilivyokuwa.
Endelea.
Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi.
Mtu awaye yoyote asizaze mpaka asubuhi.
Lakini hawakumsikiza Musa.
Hawakumsikiliza.
Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi.
Wengine miongoni mwao watu wabishi wakabakisha mpaka asubuhi.
Nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo.
Nacho kikaingia mabuu na kuoza na kutoa harufu ya uvundo.
Musa akawakasirikia sana.
Musa akawakasirikia sana.
Amen.
Ndio maana leo tunawasha uvumba na manemane.
Amina.
Kuondoa uvundo kwenye maisha yako.
Amen.
Na roho ya mana leo itakuachia.
Amina.
Ambayo inafanya mana yako inaoza.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Inafanya mana yako inaingiwa na ubuu.
Ndio.
Inatoa uvundo.
Uvundo.
Unakuwa na maisha yasiyoongezeka.
Ndio.
Maisha yasiyoongezeka.
Ndio.
Unapata kidogo unarizika nacho. Hiyo ni roho ya mana.
Ndio.
Mana life.
Amen.
Ni roho ambayo, sema amen na ubarikiwe sana.
Amen. Amina.
Ya maisha ya kati.
Amen.
Watu hawaongezeki.
Ndio.
Wakipata zaidi kinaoza.
Ndio.
Kinatapeliwa.
Amen.
Kinachukuliwa.
Ndio.
Kinataifishwa.
Amina.
Kinapotea, kinayeyuka.
Amina.
Wakipata kidogo kiwanarizika.
Ndio. Amen.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.